Jamii inachukuliaje sanaa hii ya uchoraji, jamii ya Kitanzania?
Jamii ya Kitanzania inachukulia swala la uchoraji ni swala fulani ambalo ni sanaa, yani mtu anaiona kama sanaa nzuri, inapendeza, lakini kikubwa yani kuamini kwamba sanaa au Mtanzania ana uwezo wa kufanya kitu kizuri na yeye akakiweka kwenye memories zake, hicho ndo kinakuwa kigumu kwa Mtanzania. Kumuona Mtanzania mwenzie anafanya kitu alafu na yeye akakichukua kile kitu akakiweka kwenye labda nyumba yake, yani kukipamba, inakuwa ngumu sana. Ni watu wachache sana wanaoamini katika hilo.
Ndio. Na tunaona hapo katika picha ambayo unaichora, umeniambia ulikuwa unachora ni picha ya faru. Na faru namjua mimi ni kwa ujumla wake ni ana rangi tu nyeusi. Lakini hapo kwa kwenye kidubwana naona kuna rangi ya njano, rangi nyeupe, nyekundu na rangi ya bluu. Hizo zinasaidia nini katika mchoro wako unaochora huu?
Kikubwa ni kupendezesha au kuweka utofauti katika picha hiyo ya faru yenyewe na hii ambayo naichora mimi. Sababu hii picha ni mawazo binafsi ya mtu, si ndivyo? Kwa hiyo mimi nimewaza kumweka au atakuwaje, angekuwaje kama angekuwa na rangi nyingi nyingi. Kwa sababu faru akibadilika bwana msituni anakuwa na rangi tofauti, kama rangi nyekundu mzee.
Kwa ukali.
Anakuwa mkali, lakini anaweza akabadilika pia akiwa anakula majani na kuwa mpole, si ndivyo? Yeah. Rangi kitu kama hicho. Anaweza pia akabadilika akawa kama sky. Sky ina tabia ya utulivu pia. Akiwa ametulia na ukiangalia na wingu limetulia ni rangi ya blue. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, nimefikiria hivyo.
Kwenye picha hiyo unayochora naona hapo unaangalia kupitia simu. Ni lazima picha zote huo unaangalia kupitia simu, kuna picha zingine ambazo unazichora tu ukiwa una idea ya picha?
Picha ni feelings. Ni mawazo binafsi ya mchoraji. Kwa hiyo nikiwaza kuchora kitu fulani, naweza nikaangalia kama sasa hivi ni digital way na napata picha kama mzee wangu kipindi hicho alikuwa anachoraje. Akiwa hana smartphone hana nini, alikuwa anachora tu, anatoa mawazo yake binafsi Kichwani tu.
Kichwani.
Kwa hiyo kama sasa hivi tumerahisishiwa na hizi smartphone na nini, tunafanya tu hivyo. Ubunifu unakuwepo na pia kuangalia kuna kuwepo.
Ndugu Emmanuel, naam, tunaona kwamba ulituambia hapo awali kwamba ulianza tasnia ya uchoraji mwaka 84 na 5 ukiwa darasa la 5.
Tano darasa la tano.
Tunaona kwamba ni kipindi kirefu ambacho ulichoanza kuchora mpaka kufikia mwaka huu. Ni wanafunzi wangapi ambao wamepita kwenye mikono yako na mpaka leo wanafanya kazi hii ya uchoraji?
Wengi sana,
Kama wangapi?
wengi sana.
Kwa idadi fasta fasta.
Mara ya mwisho baada ya kuwa nimemaliza pilika pilika zote, maana kwamba sio kwamba sanaa tu ya kuchora ndio inatufanya tuishi. Mwaka 2007 tulipata ufadhili wa marafiki kutoka Italia.
Marafiki kutoka Italia.
Wakatufungulia darasa la kuwafundisha watoto kuchora. Kwa hiyo tulipata kipindi cha kuwafundisha watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, ambao miaka 7 anakuja kila siku mnachora naye. Kwa hiyo wako wengi mno.
Na kwa hapa Tanzania?
Sio hiyo kufundisha sio Italia, ni hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania.
Ilikuwa Ifakara.
Ifakara.
Kuna darasa moja inaitwa Nyumba ya Sanaa, inaitwa Elitela de Pila.
Elitela de Pila.
De Pila.
Hiyo ni lugha gani?
Cultural Center, ni Kiitaliano.
Na maana gani?
Ilikuwa ni jina la mfadhili ambaye wa ile ofisi, baada ya kutoa pesa yake akasema naomba nyumba ya sanaa iitwe kwa jina langu. Kwa hiyo iliitwa Elitela de Pila.
Elitela de Pila.
De Pila.
Bwana, jina gumu.
Cultural Center.
Ilikuwaje mpaka mkakutana na mfadhili kutoka Italia?
Kwenye masuala ya uchoraji, Wataliano wanachora zaidi kuliko mataifa mengine.
Wataliano.
Wanachora sana. Labda na Wachina, lakini Wataliano wengi wanachora vizuri picha nyingi kuliko mataifa mengine. Kiasi kwamba hata yeye alipokuja kwa mara ya kwanza Tanzania akawa amefurahi sisi sanaa, baada ya kununua akahisi asiishie kununua, atuombe sisi tuwafundishe pia na wanafunzi.
Kwa hiyo tukapata darasa na tunalipwa mishahara, lakini bado tunaendelea kuwafundisha wanafunzi.
Na umesema kwamba umefundisha wanafunzi wengi, na nikiangalia hapa upande wangu wa kulia naona ni kijana mdogo, kwani huyu sio mwanafunzi wako pia?
Darasa langu nyumba ya sanaa la kwanza ilikuwa Ifakara. Nilivyohamia Morogoro, huu ni mwanafunzi wangu wa pili.
Mwanafunzi wako wa pili.
Wa pili ambaye anakuja tunachora naye na kupeana ushauri mdogo kwenye swala la kuchora. Pamoja na kuwa na yeye anajua kuchora, ila anahitaji pia apate na idea ya mwalimu mwingine au msanii mwingine katika kuchora au kuchanganya rangi au kubadilisha michoro anapohisi kwamba nataka nifanye mchoro mwingine. So picha ambazo zinatambulika kila siku kama hizo huko hiyo. Kwa hiyo kuna kubadilisha michoro, ndo unabadilisha michoro ambayo inaingiza michoro ya kubuni kama hizi zote.
Ndio.
Unabadilisha badilisha idea ili kupata mchoro mzuri.
Mpaka sasa hivi huyu ni mwanafunzi wako wa pili, na kwa unavyomuona amefikia wapi katika uchoraji?
Iko vizuri. Iko vizuri.
Hakupi mashaka yoyote, pengine labda utumia nguvu kubwa?
Mtuma kazi anaweza kuimaliza.
Kwa hiyo hata wewe unaweza uwepo ofisini na yeye akafanya kazi na kazi zikaenda.
Kazi zikaenda. Kuanzia maandishi, kuchora, kufinyanga, zote ameshawahi kuzifanya.
Haijatokea basi siku labda amepewa kazi achore afu kwa hiyo ukaiangalia hii kazi mbona hii, mbona umefanya hapa, umeharibu sana hapa. Je, kutokea hiyo siku?
Ikitokea imeharibika tunatengeneza tena frame nyingine, tunatengeneza mchoro mwingine. Ule ulioharibika unakuwa wa kwetu. Yaani sanaa ndio inavyotaka. Ukiamua, ukiona umeharibu, unachukua kitambaa kingine unatengeneza picha nyingine. Sio lazimisha mteja achukue picha ambayo hakuipenda au picha ambayo yenyewe mmeharibu. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi mpaka imefikia mimi nahisi kuwacholea watu picha zao za sura, muonekano halisi nasumbua, alafu bado usumbufu unakuwa mwingi. Na ndio maana tunaishia kuchora picha ambazo ni za mafumbo. Ukiniambia nirudie siwezi kuirudia, zaidi ya kubadilisha mchoro mpaka na rangi yenyewe, kwa sababu haipo kwenye kichwa, ila kichwa kinatoa ambayo ni vitu vingine.
Pengine hamna picha yote ambao ukiangalia huwa fumbo lake labda inamaanisha kitu fulani hivi ambacho pengine labda sisi hatukijui.
Iko hii picha hii.
Hiyo inamaanisha nini?
Hii picha ni mafumbo pia. Unapoangalia hii picha ina sura za watu, ina midomo.
Midomo mingi mingi.
Midomo mingi. Yaani mdomo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Kwa chini pia naona kuna watu kama navuka kwenye ulimi.
Kwenye ulimi. Hii picha ili fumbo lake ni michepuko sio dili.
Michepuko sio dili. Kwa nini sasa michepuko sio dili?
Wenyewe wanasema baki njia kuu.
Baki njia kuu.
Na ndio maana kwenye mchoro unaona huyu jamaa anarudi njia kuu. Kwamba anarudi kwenye.
Kwa hiyo mdomo mkubwa Huyu ni mwanaume.
kwa ni mwanaume. Au huyu ni mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke pia kwa michepuko aliyokuwa nayo ndio unaona idadi ya midomo iliyokuwepo hapo.
Kwa hiyo hii midomo yote hii hapa ni michepuko.
Hii ni michepuko wa huyu dada. Kwa hiyo huyu mwanaume sasa baada ya kugundua kwamba huyu dada ana michepuko anaamua kuhamia, amkimbie,
anaamua mkimbie, anarudi njia kuu.
Ni ya mafumbo, unaweza kuona kama picha lakini ina story ndani yake.
Ulifikiria nini kuweka picha yenye fumbo kama hilo?
Kwa hali ya sasa hivi maisha yanavyokwenda kuna magonjwa, kwa hiyo hutaki kurukaruka.
Ndio. Unatakiwa ubaki njia kuu.
Ubaki njia kuu, uwe na mmoja ndio inavyotakiwa.
Kwa hiyo hii picha bila kuniambia ili fumbo kwa mtu yote ambaye pengine hujamwambia hawezi akaelewa.
Kugundua kwamba kuna nini zaidi ya kuona huyu anakimbia kwenda huku.
Ila kwa nyinyi kama wachoraji, hata akija mchoraji mwingine anakuwa anajua.
Mwingine atagundua kwamba pana kitu kinatakiwa hapa kitoe maana, lakini hawezi kujua kwamba maana yake ni michepuko, haina dili.
Hiyo maana unakuwa unajua wewe mwenyewe mchoraji uliyechora hiyo picha.
Hata wewe unaweza kaitafutia jina lingine kama unahisi story gani, yani unaweza kaitafutia idea ya story ya hiyo picha.
Pengine mimi naweza ningeona hiyo picha, mimi ningesema hiyo picha bwana, hapo anashindana na watu midomo, mwenye mdomo mkubwa Kuimba.
anashindana kuimba.
Naam, sasa turudi, ni changamoto zipi ambazo huwa mnakutana nazo katika fani yenu hii ya uchoraji?
Sanaa za kufanyia michoro, hasa kitambaa canvas inauzwa bei kubwa sana.
Kama shilingi ngapi?
Mita inauzwa shilingi 10,000 mita.
Na nyewe pia si mnauza picha kwa kipato kikubwa?
Kwa soko la kwetu la Kitanzania bado huwezi kupata hela kuweza kununua hata hiyo mita moja. Kipato ambacho unaweza ukauza pale utakapopata mgeni wa kutoka nje ya nchi, ndio atanunua kwa hela nzuri zaidi. Labda kama hii picha ni ndogo, lakini ikaja kuuzwa shilingi 50,000 hii picha. Na ndio maana huwa picha zetu hatuwezi kuuza kwa bei ndogo, kwa sababu bado tunapata shida kupata rangi, vitambaa vigumu, mbao ambazo zinauzwa, ila bado ni gharama. Lazima ununue mbao kubwa uichane ndio uweze kupata mbao ya kutengenezea frame ndogo ndogo.
Changamoto nyingine mnaokutana nao ukiachana na hiyo?
Kama nilivyokuambia, soko, maonyesho ya sanaa za mikono na kuthaminiwa na Baraza la Sanaa, kwa sababu wao wanataka uende ukajisajili, wanakutajia hela kubwa kwamba ujisajili kwa hela. Wakati uende ukajisajili kwa hela bado hujauza picha, nitapata hela gani ya kwenda kujisajilia kule? Kwa hiyo masoko na maonyesho yangetusaidia kuuza picha na kupata hela kwenda kujisajili kwao. Na bado ikitokea matamasha hata nje ya nchi, wana haki ya kutualika, sio kutuacha tunacholea tu kwenye ofisi zetu za mtaani.
Ndio, sasa narudi kwa Bwana Paul. Bwana, hapa mwalimu wako amesema kwamba wewe hana shaka na wewe na unajua kuchora vizuri. Na kama ukinidanganya mwalimu hapa yupo, nitamuuliza. Katika hizi picha ambazo zilizotuzunguka hapa katika ofisi yenu hii, nilikuwa naomba unionyeshe picha 5 ambazo wewe ulizozifanyia kazi, ulizozichora.
Picha zipo nyingi sana, lakini kwenye ofisi hii hamna picha nyingi ambazo tumezichora, nini ambazo nimezitoa mimi. Sawa. Ya mimi nachora picha, huwa pia tuna sehemu nyingine ambayo tunaweka picha zetu kwenye ofisi yetu ndogo ambayo tunazifanya, zingine ambazo tunaziweka kule, zingine zinakuja huko, kwa sababu hii ni kama sehemu mama tunasema. Tunazalisha, tunatoa, zingine zinakaa. Kama unavyoona picha zipo nyingi humu. Yeah.
Kwa hiyo katika picha zote hizi hamna hata picha moja ambayo wewe ulichora?
Picha zipo ambazo nimechora. Kuna picha hii hapo ambayo nimechora.
Mwalimu, ni kweli?
Amehusika kuchora watu hao wachache, sio wote, kwa sababu sanaa nyingi huwa tunapenda ishirikishe watu tofauti.
Tofauti. Mmoja peke yake mawazo anaweza
Mmoja peke yake mawazo anakosa mawazo
mkiwa wengi ndo mawazo yanakuwa mengi.
mkiwa wengi kila mtu anaweza kudesign, bwana huyu mtu akae hivi, huyu akae hivi.
Picha nyingine ambayo mkono wako pia unahusika?
Picha nyingine ukiachana na hiyo ni hapa hii.
Hii hapa.
Ya kutengeneza kutumia karatasi.
Hii ni picha ya nini?
Mti ambao upo kwenye kama